Sema ule mstari wa 6, 6, 6 pale, mlango wa 6 mstari wa 6 anasema na gairi. Na nile neno kugairi aliyetuletea kwenye lugha ya kwetu alipunguza makali kidogo. Lakini ukiliangalia kwenye lugha ya asili, yani pale Mungu anasema najuta kumuumba mwanadamu duniani. Ndio maana inafika kule mwisho anasema akahuzunika moyo Mungu kwa kiumbe hiki. Alafu wewe ndio unapaswa uishi nacho kwa amani. Ukae nacho sawa sawa, wakati aliyekiumba mwenyewe anateseka nacho. Hivi wewe unaelewaje kama mwenye mbwa anaingia nyumbani kwake kwa tahadhari, mpita njia? Yaani aliyefuga mbwa na anawaambia watoto funga huyo mbwa, funga huyo mbwa. Mwenye naye na yeye yu anaingia kwa tahadhari. Sasa wewe ambaye umekosea njia umepita hapo. Yaani kama mwenye ng'ombe anafunga ng'ombe wake miguu ndo akamue maziwa. Mwenye ng'ombe anayemlisha mashudu, pumba, majani, anamkamua kwa kufunga miguu. Wewe jirani aliyekuomba msaidie kukamua, ambaye ulishi majani, ulishi nini? Hivi hivi utafunga nini kama sio miguu na mapembe na kila kitu? Kwa sababu ni kiumbe ambacho hakija kuzoea. Sasa Mungu mwenyewe aliyewaumba hawa anasema na gairi. Alafu hao ndio watu naokaa nao. Ndio maana nakwambia yote haya, najua kuna watu mna misongo ya mawazo, kuna watu mnateseka, kuna watu paka kunafika mahali unasema nilikosea kuoa mama huyu, nilikosea kuolewa na mwanaume huyu, nilikosea kuzaa watoto hawa, nilikosea kuishi na ndugu hawa. Hujakosea. Hao viumbe ni complicated. Hao viumbe ni shida kuishi nao. Ndio maana tunakuletea masomo ili tuponye mawazo yako. Ujue unakaa na watu wa aina gani. Hakuna kuwa na stress mchungaji kwamba sasa washiriki hawanielewi, hawashiriki si kitu gani. No, hata huyu aliyekuweka uwatunze, yeye mwenyewe amewaandalia jana. Ndio maana nakwambia ukiishi na mtu kutoka Januari mpaka Disemba, jizawadie kombe kwamba mimi ni bingwa kweli, nimeishi na huyu. Ndio maana kama kungekuwa na makombe, wanandoa wote wangekuwa wanapewa kombe kila mwezi wa 12 mwishoni, kwamba ameshinda vita. We fikiria, wenzio wamesha give up. Wamesha nyosha mikono kwamba hey, hey. Alafu we bado uko naye. Bado unakomaa na huyo mwanaume, unakomaa na huyo mama, unakomaa naye. Wewe ni genius. Wewe ni kiumbe ambaye yani unapaswa kujipongeza. Wakati mwingine ujipige kifua peke yako ukiwa chumbani, useme Baba, nakushukuru umenipa kifua cha kuishi na kiumbe hiki. Ndio. Yaani mkiwa mmelala unamtupia jicho unasema Mola, Baba mwenye neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, nimefaulu kuishi na kiumbe huyo anayekoroma hapo. Baba nakushukuru. Baba niendelea kunipa neema. Maana sio kitu rahisi. Wenzio wamenyosha mikono, mambo yamewashinda. Amen. Unafikiri ni kitu rahisi? Sio kitu rahisi. Yaani wewe ni bingwa. Yaani usione mtu wa kawaida. Yaani wewe umevuka viwango ambavyo wengine wameshashindwa. Sio kitu rahisi kuishi na kiumbe hiki. Ndio maana naposema haya, najaribu kufungua fahamu zako. Maana kuna mama mmoja alisema, mchungaji, baada ya kusikia mahubiri yako nimeahirisha kuchukua talaka. Nikasema kwa nini? Akasema, ha, yani umenifungua kumbe nilikuwa nahangaika naye, basi kuanzia leo nitapambana. Nitaishi na kivuruge wangu mpaka kifo. Ameshamjua. Yaani wakati mwingine unamchukia. Ndio maana nilianza na zile falsafa kwamba mwanadamu ni kiumbe ambaye anataka kuishi na watu walio sahihi wakati yeye hayuko sahihi. Yaani anataka wewe ndio uishi vizuri, wewe ndio uwe mstaarabu. Ndio maana hata mnyimi anataka kuishi na wapole na wakarimu. Mwenye hasira anataka kuwa na marafiki na wapole. Utasikia yule siwezi, wana hasira sana, wakati yeye mwenyewe za kwake hachukii ila zinawaka. Yaani ndio maana hata mwizi kwenye nyumba yake ameweka kufuli. Yaani anaiba vya wenzake lakini cha kwake anaweka kufuli. Mnanielewa? Yaani mwizi kabisa kabisa, lakini kwake anaweka nini? Kufuli. Akitoka safari ni kukagua simu. Hey, nani amekupigia? Nani? Nani?
Huyu nani, namba ya nani? Nani, nani, nani. Wakati huo yeye mwenyewe katoka huko huko kufanya hayo hayo, alafu nani, nani, nani. Yaani mwizi hataki kuibiwa. Yaani mwizi anataka wa kwake awe salama. Yaani wa kwake awe pale. Unaiona tabu ilivyo? Waangalie mwanaume malaya wengi wana wivu wa kufa mtu. Yaani yeye alage vya wenzake kule, lakini yeye kwake vibaki kwenye hotpot. Yaani yeye wali wake, nyama yake, matembele yake afunuage mwenyewe, arage mwenyewe. Lakini yeye akale huko kwa mama ntilie, akale huko kwenye hoteli, akale huko vya barabarani, akale huko. Lakini yeye vya kwake vibaki kwenye hotpot. Waangalia. Wengine wamezuia mpaka wake zao kufanya biashara. Anasema utakaa, yani ukakae peke yako kutoka we. Alafu watu waone we. Yaani anataka wewe ukae nyumbani. Umekaa nyumbani bado anakuita golikipa. Unataka ujishughulishe, anasema umeanza umalaya. Yaani uende ukachukue mzigo Dar es Salaam. Utalala wapi? Yaani yeye ndo aende da, yeye ndo akafunge mizigo. Unamuuliza wewe ndo unalala mbinguni karibu na Yesu sasa? Yaani mimi nakuamini wewe ukienda da, ila wewe mimi nikienda ndo unahisi. Hatukienda ni simu zinapigwa tu. Hatukienda msibani, mimi kama uko msibani. Uko msibani hapo? Hebu mpe shemeji nimsalimie. Sio shemeji, anataka kuhakikisha. Mpe shemeji, mpe nani yule. Mpe nani yule. Mpe na. Yaani ana wivu wa kufa mtu. Barikiwe baba. Pamoja na mawe haya. Usikose kesho pia. Kuna mtu mmoja alisema, watu wanaompa hela mimi wananiuzi. We ubaili wako tu. Yaani watu wananitia moyo hapa, alafu wewe unasema wanaopeleka hela kule kile sio kiroho. Yaani ile kwa kweli wanaharibu mtiririko. Mimi mtiririko naenda kula mtiririko hapa. Mtiririko ndio kesho naagiza supu kwa mtiririko. Mwangalie jirani yako mwambie acha ubaili. Sasa kama unaona wanaoniletea hapa wanavuruga, mbona we hata tukimaliza unipi sasa? Mbona we kwenye utaratibu wa kawaida hata pale YouTube tumeweka namba ya Mgogo hii mtumie kwa M-Pesa, hii Tigo Pesa, hutumi. Unabaki kutuma message tu. Tunabarikiwa sana. Sasa tunafikiri hizo message mimi nitakusanya nipeleke Voda. Kwamba Voda wameniandikia leo message 100 nipe hela. Tigo wameniandikia message ngapi? Nitie moyo, mkono mtupu haurambwi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio. Mwangalie jirani yako. Mwambie tangu aanze kumsikiliza Mgogo, uliwahi kutuma chochote kweli? Maana hapa wote mmenyosha mikono kwamba tunakusikizaga YouTube, tuna nani YouTube. Ina maana ile namba hamuioni kweli? Wakati natembea pale inasema support huduma ya Mgogo hii hapa support. Hata buku. Buku tu inakushinda kutuma kwamba huyu jamaa haya mahubiri haposti humu kwa jina la Yesu. Anaposti kwa bando. Na bando linapatikana kwa hela. Hebu nimsupport kidogo. Unajua inatia moyo. Unasema sasa tukupe za nini? Si tumekualika. Sawa. Matumizi ya hela ni mengi. Mimi nawaambiaga wazi, nafanya kazi na watu. Si mnamwona kijana anavyohangaika hapa? Alafu ndo unafika mwisho, tumemaliza semina, nimwambie kijana utabarikiwa na Yesu. Mungu akulinde, uso wa Bwana uwe juu yako. Hasa uso wa Bwana huwa ataenda nao dukani wampe hela. Wampe suruali, wampe nguo. Ana familia na watoto. Hivi mke wake anajua saa hizi mume wangu yuko na Mgogo, sukari itakuja, nyama nitakula, kitimoto kitachomwa. Anayuka anafanya kazi na mhubiri mwenye akili. Sasa bahati mbaya na wasikilizaji ndio hao ambao wana enjoy tu mahubiri, wana enjoy tu. Hata hivi wengi wengi wanasikiliza huko YouTube wanasema amina baba, amina baba. Yaani ile namba kama hawaioni hivi ya kusapoti huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo turudi kwenye masomo yetu ya kawaida. Kwa hiyo kuishi na watu sio kitu rahisi. Ujue kabisa, yani unakaa na mtu ambaye kwa kweli ukimaliza mwaka na miaka, yani wewe ni genius. Ndio maana tunaleta mahubiri haya, mafundisho haya ili kuiponya nafsi yako isijeruhiwe.
Sasa huyu anataka kuishi na watu walio sahihi wakati yeye hayuko sahihi. Umewahi kumuona mwanaume ambaye ameoa alafu anamsimanga mke wake? Anamwambia yani wewe ndio maana maisha yanatusumbua. Kwanza hata nilipokuoa kwanza nilikuta yani wewe yani kwanza yani unamuuliza, ina maana wewe huyo ndo alikuwa wa kwanza? Hivi wanaume tungekuwa tunapata mimba, mke wako angekuta unazo ngapi? Maana wakati mwingine tunawaonea wao kwamba oh, nilikuoa ukiwa na mtoto, nilikuoa nilikuta, nilikuoa. Kwani wewe hivi sema ukweli, wakati unamuoa alikuwa wa kwanza huyo kweli? Tuseme ukweli wanaume. Yani mke wako sisi tungekuwa tunapata mimba angekuta na ngapi? Wakati mwingine tunajifanya watakatifu sana kwa sababu hatuna evidence. Ndio. Ndio maana ningesema kama Mungu angekuja kurekebisha uumbaji wake, aseme sasa nimeona mmechoka na hali mlionayo, niwaongezee vitu gani? Kuna watu wangesema tuwekee site mila, kuna watu wangesema tuwekee vitu gani? Kuna watu wangesema badilisha miguu, tumechoka kununua viatu, weka tu miguu ya chuma. Kuna watu wangesema sijui vitu gani. Kila watu wangependekeza. Lakini wengine tungesema Mungu, sasa naomba ubadilishe tuzae kwa ratiba. Mtoto wa kwanza baba ndi, mtoto wa pili mama ndi, mtoto wa pili baba ndi, mtoto wa nne mama ndi. Unafikiri wanaume, sema ukweli, wanaume wangezaa watoto wangapi? Tuseme tu ukweli, wanaume tungezaa watoto wangapi? Ay, uncle, barikiwe sana. Tungezaa wangapi wanaume? Kamoja tu. Wanaume walivyo waoga hawa. Hey. Yaani aende reba akaone ule moto ule. We!